Naitwa Prosper Nambaya, niko hapa kumwakilisha mkurugenzi wetu mkuu Isabella Maganga ambaye ameshindwa kufika. Mimi ni mkurugenzi wa biashara benki ya Equity. Tupo hapa na umoja wa wafanyabiashara wa Kariakoo tukijaribu kuwaelezea umuhimu wa Equity kwa wafanyabiashara. Tumejaribu kuwaelewesha kwamba Equity iko benki sita, iko Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, DRC mpaka Southern Sudan. Kwa wao kama wafanyabiashara pia tumejaribu kuwapa wawe na ndoto kubwa zaidi. Wanadili na wafanyabiashara kutoka hizi nchi, wanapata dola nyingi ambazo wanakuwa hawajui mahali jinsi ya kuzihandle, lakini sisi tumeonyesha wanaweza wakawa na account across the region, wanakuwa na account Uganda, DRC ambapo watu wanaweza wakawapatia pesa. Tumewaelewesha umuhimu wa kutumia treasury, yani kitengo cha kubadilisha fedha cha Equity ambapo kiko sawa. Tumewa introduce pia, yani tumewatambulisha kwa kitengo chetu cha Chinese Bank ambapo tuna manager mkuu wa kitengo ambaye ni Mtanzania Mchina ambaye anaweza akawasaidia kwenye ishu zote ambazo zinahusiana na biashara na community ya Kichina. Tumeweza pia kuwaelewesha umuhimu wa trade finance kwamba sio lazima kila kitu watumie cash, wanaweza wakatumia instrument ambazo zipo. Kuna vitu tunaita LC guarantees kwa suppliers wao. Tumeweza pia kuwaelewesha, wengi wanapata tenda, wanapata contracts kwenye kampuni kubwa, mashirika makubwa. Pia tunaweza tukawasupport kwa hizo hizo contracts walizonazo, invoice discounting, purchase order discounting. Tumeweza pia kuonyesha kwamba tunaweza kuwafadhili pia wafanyabiashara wanaodili na majengo, kwamba tutaweza kuwasaidia kujenga majengo, na pia kwa hiyo tumewapa vitu vingi, solutions nyingi na pia tumeweza kuelewesha kwamba katika hizo biashara zote wanazozifanya tunaweza pia tuweka component ya bima, ambapo kila biashara inafanyika na pia kunakuwa na bima ndani yake, kwa sababu tumeona watu wengi wakienda kupata tatizo dogo tu anaumwa na biashara inasimama. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo hadi tunavyoongea sasa hivi semina zinaendelea. Mtu wa China desk atawaambia, mtu wa trade finance atawaambia, mtu wa insurance. Tumeweza pia kuambia mifumo yetu kwamba tuna very strong platform across the region ambayo ni very latest, ambayo unaweza ukaipata kwenye internet na pia kwenye app. Kwa hiyo tunajaribu kuwafafanulia tu kwamba Equity ni benki ambayo pia tumeonyesha uwezo wake. Maana wengi wanajua tu Equity, lakini ina uwezo gani? Tumeweza kuambia ni benki ambayo mtaji wake ni 5 trillion, yani dola za Kimarekani bilioni 2, na pia asset book yake ni karibu 40 trillion za Kitanzania ambazo ni 15 billion kwa hela ya Kimarekani. Kwa hiyo baada ya kujua uwezo wetu, tuko kwenye matawi mangapi na solutions tunazowapa, imewapa zaidi confidence ya kuiamini Equity, na pia tutakuwa tuna MOU nao ili kuona ni jinsi gani. Wengi wamelalamika kwamba wanaleta biashara wakati mizigo imekuja wanahangaika na kodi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna partnerships ambazo tunaweza tukawa tunawafadhili ili mizigo yao isikwame. Kuna mikopo pia ya kidijitali, na hapa tunavyoongea kuna mtu wetu ambaye anasema kitaalamu anaita ecosystem digital lending, kwamba sio lazima ufike, lakini unawekewa limit kwenye simu yako. Kwa hiyo tutastudy biashara yako, una supply kwa nani, kwa mwezi unapata kiasi gani, then tunakupa limit kwenye simu yako. Kwa hiyo kila ukihitaji labda let's say kwa mfano Bakhresa anauza bidhaa nyingi sana, na wewe pia una distribute bidhaa za Bakhresa. Kila mwezi unatumia milioni 300, unaenda pale unaweka benki, unakwenda. Kwa hiyo sisi tunakupa digital limit milioni 300, ambao kila ukitaka kununua bidhaa unakwenda kwenye app yako unachukua milioni 200 unaipeleka kwenye akaunti ya Bakhresa na kule anaona. Kwa kuhusu swala
Naam, mwenyekiti Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo, na nawashukuru ndugu zangu wa Equity Bank. Nimekuwa mgeni rasmi kwenye kongamano hili la kibiashara ambalo linahusisha wafanyabiashara wa Kariakoo lakini na maeneo mengine. Sasa mimi kwa kuwa ni wa Kariakoo nitasema kwa ajili ya Kariakoo peke yake. Kwa hiyo sisi tumefurahi kwamba kuna fursa zinaendelea kufunguka kwetu na tunafurahi taasisi zinavyoendelea kuongezeka na kujitanua kwenye eneo letu la Kariakoo, sisi tunapata unafuu kwa sababu kuna kuwepo na ushindani. Kwa hiyo tumejifunza mengi, lakini tumewakaribisha pia sokoni kuja kukutana na wadau kwa karibu waweze kutoa elimu ambayo itawafikia watu wengi na tuweze kupata fursa hizo kama bima, mikopo na mambo ya dola na vitu vingine.
Umezungumzia mmetoka kwenye kipindi kigumu kweli cha biashara, ilikuwaje kwa ufupi?
Asante. Unajua wakati ule kabla ya mwaka 2023 hivi biashara zilikuwa ngumu kwa sababu baadhi ya sheria zilibadilishwa badilishwa, lakini tulikuwa na aina fulani hivi ya isiyokuwa rafiki ya kodi, kwa maana wenzetu pia walifilisika filisika wakati ule, lakini baada ya serikali hii ya awamu ya sita kuja, baadhi ya vitu vilibadilishwa na wengine walirudishiwa fedha ambazo zilikuwa zimechukuliwa kinyume na utaratibu. Kwa hiyo biashara sasa zikawa zimerejea. Kwa hiyo baada ya biashara kurejea, mabenki nao walikuwa wamerudi nyuma. Kwa hiyo hata mikopo ilikuwa ni ngumu kupata kwa sababu huna hakika na mfanyabiashara kwamba kesho utamkuta au haumkuti. Kwa sasa hivi biashara imeanza kurudi, lakini tuna sheria mpya tuliyopata kutoka bunge lililopita na imeanza kazi tayari, lakini tuna leseni ambazo zilikuwepo za wageni wanafanya biashara, na kuanzia mwezi huu na miezi inayofuata mpaka kwenye mwezi wa tatu mpaka wa nne mwakani, basi zile leseni zitakuwa zimemalizika na wageni hawataweza kupata tena leseni. Taasisi za kifedha ukienda kwa siku unauziwa dola 500 tu, alafu unakuta una mzigo wa kulipia labda dola 100,000. Kwa hiyo unaweza ukapiga 500 mara ngapi ufike 500,000. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Kwa hiyo hata ukienda kukopa benki huwezi kukopa kwa sababu wao wanakuambia hawana dola, wanakupa shilingi. Sasa shilingi kule nje sisi tunalipa kwa dola. Kwa hiyo ni kipindi ambacho biashara ilidorora na kurudi chini kwa sababu ilikuwa changamoto kupata dola. Kwa hiyo kwa sasa naona hakuna shida.
Mfanyabiashara wa Kariakoo, mtaa wa Mchikichi na Sikukuu. Nafanya biashara ya kosi. Mafunzo haya yanatusaidia kukua kibiashara, yaani namaanisha una uwezo wa kuja benki ya Equity ukaongea nao, labda mi nahitaji kuagiza mzigo China, nimekwama kiasi fulani cha pesa, wakakuwezesha. Na mimi nawatumia sana Equity kwa sababu huwa naagiza mzigo China, unakuta kontena imefika bandarini, pengine sina fedha ya kutolea kontena, nawafata wao, nawaomba mkopo wa miezi 3, wananiwezesha kwa haraka, inanisaidia kutoa mzigo wangu kwa haraka.